Kuna wakati nilikuwa nafanyia kanisa la Travelers, nilikuwa kama prophet, lakini sikuwa pastor na sikuwa naombea watu, but watu wakiingia, Mungu akinipa maono kwao, nainua mkono na mtumishi ananiambia simama, simama evangelist. Nilikuwa naitwa evangelist. Nasimama, unasemaje? Mwambia Roho Mungu ananituma kwa huyu baba, huyu mama, na Roho Mungu anasema 1 2 3 4. Mama, pastor anamuuliza, unasikia chenye Roho Mungu anasema? Anasema iko hivyo hivyo. Then anamwambia kuja nikuombee. Nilikuwa nasaidia kanisa Ng'ando hapo tu Deliverance chini Ng'ando pale. Yale nilipitia Mungu alijua kwa ile kanisa, lakini sikuangalia kanisa, niliangalia mioyo za watu. Ikafika mahali pa kupita pazito, mke wangu akapata mtoto, na nyumba yenye tunaishi, na ilikuwa Jumapili asubuhi, mimi nikaenda kusaidia watu tu. Do you know that nilibeba kikapu ya mchungaji na walikuwa na kamchango fulani, siku alikuwa kanini. Nilijaribu kusema kwa madhabahu, mke wangu amejifungua kwa hospitali, ana mtoto, na hata mwenyewe ukiniangalia unafaa kunisaidia bila kuambia. Lakini akaniambia wacha tuombe Mungu akusaidie. Ukumbuke mimi ndio nasaidia huduma, lakini sikumuonyesha kikwazo, na pia nikambebea mpaka Lenana briefcase yake na Biblia yake na vitu zake, nikampelekea kwa nyumba yake, na akaniambia Kennedy, enda, bila hata mtu kuniambia ama yeye kusema chukua mama moja enda. No, nikaenda mimi mwenyewe, Mungu mwenyewe akanijibu. Lakini sikuchoka, nilienda tu bado, because imani yangu haikuwa kwa madhabahu na matoleo, imani yangu ilikuwa kusaidia mioyo za watu. Nataka na kueleza hivi, watu wanaosumbua kanisa na kuanguka kiroho hawaonangi roho, wanaonanga kitu kingine tofauti na roho, na haujue wanakuanga wezi. Sema amen. Mtu aliye mkamilifu wa imani hata akipata shilingi 10 imeanguka ataokota akupee. Lakini kwa sababu huyu mtu hakuja kuangalia nini? Fedha, alikuja kuangalia neema. Lakini atakaye kusurutisha juu ya fedha ni mwizi. Jehova tukuzwe. Maana nyumba ya Mungu lazima inaheshimiwa. Kwa hivyo hauna heshima katika nyumba ya Adonai. Ndio hapo ndio mapigo yanakuja kwa watu, wanakosa mwelekeo. Watu wengi kuasi makanisa si shida yao. Shida ni mchungaji aliyewalea. Mchungaji aliwaonyesha tofauti, hakuwaonyesha Mungu, aliwaonyesha dunia. Imani yao haikuenda mbinguni, imani yao ilibaki duniani. Jehova atukuzwe. Narudia, Yesu ainuliwe. Pendeni Yesu na roho moja. Penda Yesu, tumikia Yesu. Usisurutishe Mungu kwa sababu ya kuhangaisha nyumba ya El Shaddai. Iwe Edeni, iwe kanisa gani. Mimi naongea kwa Kenya nzima, kwa maana kuna wachungaji wananisikiliza, kuna watu wananisikiliza. Kwa hivyo ukiona nikiongea, naongeanga kwa Kenya, na nasaidia wachungaji kuokoa makanisa yao na kurekebisha mioyo ambazo watu walishaharibu zisije zikasimama. Sometimes unaweza pata mchungaji ameingia kanisani hata kuna mshirika, mchungaji achukue ngoma kama zile aenda kaushe nje, ndio washirika wakuja ati wao wamevaa manguo meupe pole pole. Laana kubwa, laana, laana. Hawa watu wataishi wakiwa na ukoma, maana wamtesa mchungaji akuhubirie, akukaushie ngoma, akuchezee ngoma, ukimaliza wewe ni vitina kwa kanisa. Laana hiyo ni kazi kubwa sana. Unaweza kuta, nilienda kanisa ingine nakuta mchungaji anapangusa viketi. Nikamuuliza mchungaji, nini na happen? Akasema wamechelewa tu kidogo lakini wanakuja. Nikamwambia shut up pastor. Kuchelewa hiyo ni giza. Kemea hiyo spirit.
Akasema watu wa huku wanakuanga hivyo. Na kweli ukiangalia mahindi yao inatoshana tu wapi? Kweli laana inafuatanga mtu mpaka mashambani. Ukiangalia nyasi zimejaa huko, nyumba za nyasi tu tupu. Yes, nyumba za nyasi zimejaa. Yaani kumeharibika hiyo area. Kwa maana hawamsikii mchungaji. Hawaheshimu ya mchungaji. Yaani hata mlango ya kanisa wanarudisha tu, wanaweka msumari. Niliambia mchungaji, hata kama ni umaskini, ingine imezidi. Ndio sababu hao watu wamelaaniwa. Nikahubiri pale. Hey, watu walikuja kama watu 50 hivi. Nikahubiri tu vizuri. Nikamaliza. Nikaambia watu, nataka kujua vile mnabarikiwa. Nataka tutoe sadaka. Mtu mwenye alitoa sadaka kubwa ni noti ya 50, lakini imekunjwa. Zingine ni shilingi 5, shilingi 10, shilingi 5, wengine hawatoi. Nikatoka nikaangalia nje, nikarudi nikaambia, siku yenye watoto wenu watabadilisha nia zenu mlizo nazo kwa kanisa, ndio mtaona mabati huko. Hutakosa kumjengea Mungu, ujenge kwako. Hutakosa kumtolea Mungu, kwako kuwe na matoleo. Matoleo yanakujianga hata ndani mwa mimea. Unapotoa hapa, mimea nyumbani zinamea, avocado zinaanguka. Mimi nimeenda kwetu nikapata ile mahindi ya kwanza. Mama alipanda na anointing oil. Mahindi mpaka yani iko kwa nyumba, hakuna wa kukula, mpaka zimeanza kuliwa na wadudu. Nikamwambia mama, wacha nibebe hizo zote. Akasema hata zingine ziko kule, because zingine mahindi imepata ingine kwa nyumba, gunia karibu 6. Yaani mahindi ingine wamedondoa inapata ingine ya kwanza. Ukiangalia huko watu wanakuja wanachuna mboga huko nyuma. Wakati wa avocado season is avocado ipo. Yaani ni hivyo tu. Wanaishi tu hivyo. Yaani chakula inapata ingine. Tuna wakati nimewatumia video ya anointing oil. Kuna shamba nilienda kwa anointing oil. Na hapo nikaambia mama, wacha nifikishe hapa, tuache aka sehemu. Haikumea, ilimea yellow na iko green. Nikamwambia umeona tofauti ya anointing. Mnafikiria anointing oil haiwezi bariki shamba? Na anointing oil haiwezi inabariki mahali roho yako imefika. Amen. Yeah, unajua anointing oil, maombi inafikanga mahali roho yako imefika. Hata ukienda uweke kwa shamba ya karibu na jirani yako itamea, ya jirani haitamea. Why? Imani yako imefika kwa boundary. Na hata kama hakuna boundary, ndugu yako mmelima shamba moja ukasema acha tulime tu, yake ni katikati, na uweke haka anointing, mahali roho yako inafika, hapo ndipo maombi yako inafika, na ndio mahali uzingiro wako unafika, na ndio mahali mafuta ina. Hallelujah. Yes. Hata mnaweza kuwa mmeweka vibanda, huyu mboga, huyu mayai, huyu mboga, huyu nini, hata wewe mboga the same, lakini wewe ya kuwekea anointing inavutanga tu watu hapo kwako. Ushaisikia mtu akisema huyu akosi anatumia majini? Wanaanzanga madawa. Wakiona customer anazidi wanasema majini, huyu ni wa majini, mbona kwake ndio watu wanaona peke yake? Kwani anointing ni kipofu? Anointing inakuvutia watu. Chumvi yenye mnadharau inakuvutia watu. Mnafanya biashara mkiamini tu Yesu. Kwani Yesu anakuja kwa mioyo mikavu? Asipopata maombi, asipopata mahali pa kutulia, usianze kuregare. Oh, unajua mimi namwamini Yesu. Hata Yesu namwamini Yesu. Ushaiona mwanamke asiye na mzee na ama bwana akipata mtoto? Lazima kuwe na bwana ndiye apate. Lazima mtoto akujie kwa mtu. Na lazima maombi yafike kwa kitu ya hata kama una kiosk, hata kama umeweka vitu, hata ukiitolea dhabihu, utoe dhabihu, lakini ujue hiyo dhabihu lako ndio mahali ambapo jiwe litasimama la maombi kuja kutulia. Unajua Yesu amedharauliwa kwa kutofuata sheria yake. Waganga wachawi, ibilisi wao wameinuliwa kwa sababu wanafuata sheria mpaka inatenda kazi. Mganga amekutendea mambo mazito. Nimewazungumzia hapa jioni habari ya mtu anaitwa nani? Isaka na Esau na nani? Na Yakobo na Rebeka. Rebeka aliiba tu baraka za Esau akapea Yakobo.
Na imagine baba ambaye amebeba baraka amemwambia Esau, enda uniwindie mawindoni uniletee nyama nikule. Lakini hao wakafanya ujanja, waligharamika kuchinja ng'ombe mbili. Akachinja ng'ombe mbili, mifugo miwili, ili wapate ngozi ya kutoshea kufunika nani? Yakobo, kwa maana hawajui Esau, Isaka atashika wapi. Isaka aliposhika akasema ni kweli ni yeye. Ni kweli ni yeye, kwa sababu wangechinja ng'ombe moja angeshika huko aseme ah, hapana, ni wewe huko, lakini haya hapana. Kwa hivyo waganga wana uchawi mwingi, wana mbinu nyingi. Rebeka alikuwa tu mmoja kati ya wachawi na akaiba baraka za Esau akampea Yakobo. Kwa hivyo kuna mtu amebadilisha tu hata ndoa yako kwa familia yenu ukiwa tu. Hata ndugu yake anaweza badilisha baraka zako zikumkujie. Inategemea bidii yenye ako nayo. Wewe umeenda tu kanisa na Biblia kila siku, natembea kwa mwangaza. Endelea tuone. Utamtafuta Yesu akwambia hata mimi nilipigwa mwana. Hata mimi nilitemewa mate. Ndio nikaketi mkono wa kulia wa baba ya. Haikuwa rahisi. Yaani watu wamedharau ushauri wa Biblia wakaamini tu kwa jina la Yesu. Nakuuliza hivi, wewe uko tu kanisani unasema hey, kuna mtu ananiroga kwa jina la Yesu natuma moto. Umetuma mara ngapi? Ukituma unakuta kesha amenona, ama ukiomba sana unakuta ndio ananunua gari, ama ukiomba sana unakuta mpaka anakuambia wewe usinisumbue hapa na kelele. Haleluya. Ukiomba sana anakufungia mpaka njia na anakuambia anaweza kununua hata mpaka wewe. Unaweza usema ni devil worshiper. Hapana, yeye anatumia madhabahu yake vizuri. Madhabahu si ya kuomba tu. Madhabahu yana gharama. Madhabahu yana gharama. Mbona mtu ambaye hana mtoto nafunganga mshipi kwa tumbo? Mbona nisimuombee tu Baba kwa jina la Yesu? Receive. A receive nini? Kureceive ni vitu vingi kwa mwili. Mpaka uguze sehemu yenye anafaa kuombewa. Ni tumbo lake. Mungu aliniambia nifunge kitambaa chekundu. Nitakapovuta nafungua mpaka na cancel kila vifungo zote za laana alizofungiwa. Na kweli inakuwa hivyo na wanabarikiwa na watoto. Ayubu alisema sikujua mapigo yangu ni mazito hivi. Mimi nilikuwa mwepesi wa kusema Mungu ameniacha. Ayubu anasema nayo tabu yangu yote ingewekwa kwenye mizani, kwa kuwa hakika ingekuwa nzito kuliko mchanga baharini. Yaani anasema tabu yake ingewekwa kwa kipimo, hakuna mtu hapa Kawangware angeweza kubeba shida na tabu za Ayubu. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana Yesu akinikaribisha kule, karibu mama upumuzike. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana Yesu akinikaribisha kule, karibu upumuzike. Hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo sehemu yako, karibu upumuzike. Hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo nyumbani kwako, karibu upumuzike. Kwa hivyo tumikia Bwana pasipo mabishano, pasipo kugeuka nyuma. Patia Mungu siku ya Jumapili na kesha kuwa ni kama sadaka upande wake. Bila hivyo, kwa nini naombea watu maombi mara mbili? Kuna ombi ambalo Mungu alininenea linaitwa ombi La utakaso. Ombi la utakaso halifanani na kuvunja madhabahu. Ombi la utakaso halifanani, halitoshani na lile la kuvunja madhabahu. Watu ambao Mungu amenisaidia kuwavunjia madhabahu last year wana ushuhuda katika vinywa vyao. Tunavunja madhabahu. Madhabahu uliodhaliwa ndani. Umeenda makanisa yanaitwa hivyo, yanaitwa hivyo, umefanyiwa sarakasi, umeondolewa. Kwanza ukigagazwa chini unaondolewa mapepo. You be very much careful. Why? Acha nikwambie, unagagazwa chini unaondolewa ibilisi. Rudi kwa yule mchungaji umwambie, sasa umeniondolea shetani, nifanye aje? Unajua nyinyi mnaombea mnasema sasa imeisha enda. Haijaisha. Hujaokoka, hujabadilishwa, ni pepo lilitoka. We umeokoka? Jambo ambalo linafaa utendewe, uzamishwe katika maji, upokee meza ya Bwana, maisha yatachange. Watu wanapozamishwa, wanapoingilishwa chini, pepo toka toka toka, wanamalizanga aje? Ndio sababu maisha yao hayawezi funguliwa, maana hawajakamilisha. Ndio walianza. Unajua ukienda kwa shamba, boma lililo na nyuki, na ukachukua mawe ukalenga mzinga wa nyuki, hamtakaa hilo boma, hamtakaa. Na likipata mifugo linapiga mpaka hizo nyuki zinaua, zikipata mtu zinaua. Una formula gani? Umepewa neema gani unapoomba ambayo inakuonyesha kweli umefanywa deliverance, hilo pepo limeondoka na likaenda kabisa? Maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu hufanya nini? Hukimbia na kwenda jangwani na kuangalia mahali ambapo pa kujificha. Akikosa anasema, ninarudi nyumba yangu niliyotoka, ninarudi nyumbani kwangu niliko. Linapokuja linakujua, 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 halipoteangi njia. Ni kama umbwa yenye umefukuza kwa boma na umeilea muda mwingi, ukafukuza na imekomaa, unakuta asubuhi iko kwa mlango. Paka, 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 cat. Ukitaka kuua, ukitaka kutupa unafanyangaje? Unaweka kwa blanketi, unaweka kwa gunia, uende nayo kama mzigo. Na mahali unaenda kutupa hautafungua, mwenye atapata afungue. Yani imagine hiyo laana. Yani because ukibeba hivi kwanza utaipata imetangulia nyumbani. Yehova atukuzwe. Yeah, utapata yani mahali ukienda kuitupa utashangaa utaipata nyumbani. Kwa hivyo lazima uwe na formula ya kubeba hizi shida ya mapepo, uangalie vile unaenda kutu. Niliwasaidia tarehe 31 nikahakisha moto hapa, nimewasaidia. Lakini sasa ni wewe kulinda ule moto. Kwani moto unaweza hata kama una kuni nyingi kwa nyumba, usipoketi pale ukisongeza kuni ndani ya meko, kwani itakuwa inajisongeza yenyewe? Ndio uone mazuri ya huu moto, ndio huo moto kuprotect, ndio huo moto kuzingire. Lazima ukae kwa madhabahu ya Edeni mwana, ndio utakuwa na ushuhuda. Mahali unapoenda yule pastor hajui maana ya moto, kwa hivyo yeye itakuwa anamwaga maji kwa moto yenye Asheri alia, alafu yeye ndio utakuwa na shida. Pastor wako hana shida, pastor wako hana shida, wewe ndio utakuwa na shida. Ni kilio kwa wale wote wa mkono wangu wa kushoto, ni kilio kwa wale wote wa mkono wangu wa kushoto. Bwana wangu, Yesu wangu, naja kwako, Bwana niokoe.
Yesu wangu, Bwana wangu, naja kwako, Yesu niokoe. Ukiona umefanyiwa deliverance, mapepo yakatoka, enda nyumbani kwenu, siku ya ibada uje na dhabihu, ulete kwa madhabahu yale, uambie pastor, nilipokuwa hapa uliniombea, mapepo yakaondoka, nimeleta dhabihu ya kunifungia njia. Hamufanyi hivyo. Yesu alisema msifurahi kwa sababu mnatoa mapepo yakitoka. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha ufalme wa mbinguni. So kuna watu wanaweza toa mapepo lakini mbinguni hakuna jina lao. Jehova atukuzwe. Kwa hivyo neno la Mungu linatufundisha nini? Habari gani tunapata kwa ajili ya kutumika? Ujihadhari. Na ukitaka kulinda nyumba yako, watoto wako, kazi yako na kutembea kwako, mtoto wako anaweza tolewa hapa demons na likaenda likarudi kwenu nyumbani kwa sababu lilitoka kwenu, na likuje likusumbue, lisumbue mtoto mwingine nyumbani, kumbe lilitoka kwa ndugu yako. Unaweza ona mtu nyumbani ako kama zuzu, ukiuliza alianza aje, wanasema aligonjeka tu akaanza, kumbe ni ndugu yake alienda akaomba sana, hilo pepo lilipotoka lilienda kupiga nyumbani. Inawezekana, inawezekana. Kazi ya kutoa mapepo ni shida. Nilienda Kibera nikatoa jeneza la mama Munubi ambaye alikuwa amefuga watu pale Kibera. Tulichoma mpaka saa 7 hapo kwa DC na maaskari. Nikamaliza saa 7. Nikiwa kwa barabara, wakati huo simu zilikuwa ndio zinakuja. Nikapigiwa simu kutoka satellite mahali nilikuwa naishi, ya kwamba unajua mtoto ameanguka chini, mtoto wangu ameanguka chini, anazimia. Wakati nimekemea, imeenda kuniataka nyumbani. Nilidrive haraka sana wakati huo, nikafika kwa nyumba, nikaenda nikakuta mtoto amezimia, nikambeba hivi. Nikauliza Mungu, baba akasema ni hizo demons. Nikakemea, nikakemea, nikapiga magoti, nikauliza Mungu, ninapoondoka nikienda kwa vita niwe nafanyaje kwa ajili ya hii familia? Ndio sababu wanatumia anointing oil, wanatumia divai. Sijawahi ona shida tangu wakati huo. Unajua, kati ya watoto wote Mungu alinipa, sijaiona mtoto wangu akiwa ameenda hospitali mgonjwa mpaka sasa. Wote, wengine walimaliza shule, wengine wote. Kwa nini sasa? Nakosea nini Mungu? Miaka yote nimenyeshewa kwa crusade, sijailazwa ama kulala naumia. Sasa nakosea wapi Mungu? Nikikwambia tumia divai, unaona yani maisha ni yako. Maisha ni yako. Tumia divai, maisha ni yako. Unasema ah. Sasa nakwambia hakuna kitu cha maana kuliko kupenda neno la Mungu na kupenda maisha yako. Penda maisha yako na upende neno la Mungu.
Ndio jambo la maana sana kuliko vitu vingine vyote. Na ujitolee kutumikia Mungu. Kila wakati jitolee kutumikia Mungu. Ukiwa hapa, jaribu uwe mmoja wa watumishi. Na kama mtu akuongelesha, wachana naye, wewe angalia madhabahu. Na kama usiseme, oh, nikienda kanisani hakuna mtu. Wewe unakuja watu ama unakuja neno? Kanisani kuna watu tofauti. Kuna mwenye anaweza kukwaza, kuna mwenye anaweza kuibia, kuna mwenye anaweza kupora. Sasa hujui mioyo za watu wanaoingia kanisani. Wewe tazama msalaba. Mambo mengi yanayosababisha watu wanaanguka kiroho. Mtu anaingia kanisani anaanza kuangalia kando. Ukumbuke Musa aliposimamisha fimbo yake iligeuka ikawa nyoka ya shaba. Na Musa akaambia Waisraeli, yeyote atakayeangalia atapona, na yote atakayeangalia kando, vijoka vitatoka vitamuuma, atakufa. Na ni ukweli, watu wanaingianga kanisani, walisikia prophet akipreach kwa crusade, walisikia neno la Mungu crusade. Wanapokuja wanaanza kuacha sasa madhabahu, wanaanza kuangalia wanadamu, wanaangukanga kiroho, wanaanguka kiroho na hawezi amka tena. Inakuanga imeisha hivyo, kwa sababu wameanguka kiroho. Mimi sijui vile we upo. Nilipookoka na kuingia kanisani, nilipenda tu pastor. Ungeniuliza maswali ya watu wengine mimi sijui. Ungeniuliza wanaitwa nani, si kwenda kanisani kusalimia salimiana. Hii kazi watu wanaoingia kanisani, oh hallelujah, praise God, amen. Wanavuta viti, kujako hapa tuongee. Umuulize kama na Biblia. Huyu mtu anayekuambia kuja hapa tuongee, ana Bible? Unakuta hana, ana simu. Simu ni Biblia. Then anaanza, oh, mnaanza kuingia, mnaingia kwa mambo ambayo hayapendezi Mungu. Utahubiriwa au utasikia neno? Kwa maana ushaharibu imani ya ndani. Roho Mungu hawezi kuja mahali ambapo kuna ujinga, kumeharibika, kumejaa chuki, kumejaa vitina, kumejaa uharibifu. Watu hawezi nena kwa lugha, hata mhubiri akihubiri hawezi lia. Kanisa linafaa wakati wa mahubiri watu wanalia, sababu kilicho ndani mwao ndicho kinawaguza. Unaweza ingia kanisani unahubiri mpaka unakuta unahubiri ya mawe, mpaka unauliza watu sema amen, ndio wanakujibu ulikuwa unasema amen. Amen. Tena wamekauka. Amen. Yani wamekauka, yani hata wajui ulikuwa unasema nini. Mpaka kuambia sema amen ndio waseme amen. Ukimaliza shauri yako endelea nao, wanaendelea na mambo yao yaliyo ndani mwa mioyo zao. Sema amen ndio waseme amen. Tulikuwa tunahubiriwa, tunabeba viketi mpaka tunalala chini, mpaka unauliza Mungu uko wapi? Unauliza Yesu utakuja lini? Unauliza Yesu uko wapi? Ni lini utakuja babu niokoe? Ni lini utakuja babu niguze? Nyinyi mnalianga. Kuna watu wanaweza angalia mtu tu kitu fulani. Hey, mhubiri ya hiyo kanisa ana shida. Watu wote utaona tu macho wanaangalia chini, macho mpaka ugune wengine wanaongea na huyo amevaaje? Na mhubiri anasema haleluya, mapepo ondoka, na wewe unamwambia na ametuvalia nini? Na mhubiri anang'ang'ana. That's why unakutanga roho hayumo kanisani. Kanisa imekauka tu, kwa maana mioyo zao haziko karibu na neno. Mioyo zao zimebadilishwa zikaangalia tujoka tudogo. Mhubiri akihubiri, we muangalie, umsikilize.